Mame. Mame. Sam Cheupe. Sam, unafungua mlango kwenye nyumba ya Bikidawa asubuhi, morning. Sam Cheupe, hapa kwa Bikidawa umefata nini wewe? Usinitolee macho brother, naomba unijibu. Asubuhi hii monire, hata jogoo bado hajawika vizuri. Umefata nini kwa Bikidawa?
Kwani kuna shida gani Bi Kachala? Ina maana wewe unaniwekea mipaka, mimi sitaki kufika hapa. Mimi hapa nafika muda wowote ule ninaotaka. Usiniwekee mipaka bana.
Kijana mweupe, handsome boy, unajua mtu kama kaamua kuwekeza pesa zake kwako, you have to respect that situation. Lazima uheshimu bwana, haiwezekani. Mara ya pili hii nimepiga simu siku moja, unapokea, unaniambia oh, sijui Bikidawa kaenda kuoga usiku wa manane, imagine. Leo tena nakuja hapa asubuhi mapema alfajiri na kukuta unatoka humu kwa Bikidawa. Hivi unajua unanitengenezea picha gani mimi akilini? Unajua ni jinsi gani unavyoniumiza we kaka?
Yaani tatizo lake unajua ni nini Bi Kachala? Wewe umezidi shobo. Punguza shobo hizo mwanamke. Umesikia? Mapenzi ni kuchagua. Mimi nimemchagua
We Sam, Sam.
Eh?
Sasa mbona unakuja nyumbani bila taarifa Sam jamani? Unakujaje nyumbani kwangu bila taarifa? Najua umekuja kuniomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea jana klabu, lakini usio unakuja hivyo kwa kukurupuka jamani, utakuja kunitia kesi.
I'm so sorry madam. Najua nimekukosea sana, lakini siku nyingine nitatoa taarifa kabla ya kuja.
Aha, kumbe ulikuja kuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea jana klabu. Hata hivyo unajiachia sana wewe kaka. Hebu kuwa elewa basi, kama mtu kaamua kuwekeza pesa zake na umekubali, ni bora uwe unaangalia mazingira pia, muktadha. Sasa unakurupuka tu na kwenda kucheza na mtu tena mbele za watu, mbele ya mimi pia. Unajua mimi nitajisikiaje?
I'm very sorry Bi Kidawa. Hakika jana nilikuwa nimelewa sana. Nilikuwa sijitambui kabisa. Kwa hiyo kama nimekudhalilisha au nimekufanyia tukio baya mbele za watu, naomba unisamehe.
Usijali Sam, mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja kabisa. Na pia nichukue nafasi hii kama official umuombe msamaha Bi Kachala kama kuna kitu chochote kile kibaya umemjibu. Muombe msamaha tu kwa namna yoyote ile.
Sasa mimi huyu nimuombe msamaha kwa lipi? Wewe ndo unapaswa kuniomba msamaha Bi Kachala, kwa sababu wewe ndo unanikosea. Una shobo sana, unashoboka mbele za watu, shobo shobo nyingi.
We Sam, Sam.
Eh?
Hebu elewa kodi basi na wewe unataka kuvuruga mambo tena saa hii. Muombe msamaha, huyo ni mtu mzima, kumwomba msamaha huyo sio kosa. Official kikazi, kama mlipwa posho unapewa hela kila siku. Hebu jaribu kuomba msamaha kwa huyo mtu.
Samahani Bi Kachala, naomba unisamehe, japo sijui exactly kwamba kosa langu ni lipi.
Ah, nachanganyikiwa mimi. Yaani katika siku ambazo sauti yako imepenya moyoni ikaenda kugusa moyoni mwangu kabisa katikati. Mapigo ya moyo yanabadilika, yanakwenda mbio. Daku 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 daku. We Sam, hebu basi we unaongea na mimi katika sauti hiyo ya mahaba jamani, mimi nitashukuru.
No, bwana, hiyo sio sauti ya mahaba Bi Kachala. Ni sauti ya kuomba msamaha. Nimekuomba msamaha kwa sababu madam pale kalazimisha nikuombe msamaha, japo kuwa sijui kosa langu hasa ni lipi, lakini mimi nimekuomba msamaha. Hebu pokea kwanza msamaha wangu, achana na sauti yangu. Naomba unisamehe Bi Kachala, please, nisamehe. Naomba unisamehe mama yangu, okay?
Ah, aga. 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 Hebu usiongee hivyo Sam bana, unanichanganya, unanivuruga. Msamaha gani huo? Kwa sauti ya kuunguruma hivyo? Sauti inanasa hiyo akilini mwangu mwenzio, inanivuruga. Sam, acha basi. Acha basi, usifanye hivyo.
Unajua mama anapenda sana comedy huyu. Eh? Tutakupeleka kwenye comedy show sasa kwa sababu unachekesha. Unanichekesha sana Bi Kachala. Hebu acha hayo mambo bwana. Sauti ya kunguruma iko wapi bwana? Mimi nakuomba msamaha tu kwa sababu pale madam kanambia nikuombe msamaha, na mimi namsikiliza sana yule kwa sababu kuna hela napata nyingi sana kupitia yeye. Kwa hiyo siwezi kumpinga kwa namna yoyote. Naomba unisamehe sana Bi Kachala na unajua ni matatizo tu ya kibinadamu, watu kukwazana sometime inatokea, okay? Kwa hiyo naomba unisamehe sana.
Ah. Ai. Ai. Ai.
We una nini kwani wewe?
We Bikidawa niache. Ai. Hii sauti ya huyu kijana mimi inanivuruga. Jamani, hadi nalegea, viungo vinalegea tu bila sababu yoyote. Ai. Ai. Huyu malaya ushamkolea huyu, nikimchekea huyu Nikimchekea huyu tayari hapa mambo yanabadilika. Sam, nakuomba uingie ndani kwanza.
Naam.
Aingie ndani tena? Aingie ndani kivipi Bikidawa? Akapumzike. Hapana, mimi bado naongea naye huyu. Ananiomba msamaha na mimi bado sijamsamehe. Sasa naingiaje ndani wakati msamaha bado haujaisha? Niombe msamaha baba yangu. Niombe msamaha Sam, kwa sauti yako ile ile ya kunguruma.
I'm very sorry Bi Kachala, naomba unisamehe. Na sasa hivi kuanzia sasa popote pale utakaponiona usisite tu kunishobokea wala usiwe na wasiwasi, sitakumind si kivyovyote vile. Mimi nakuelewa sana Bi Kachala, unajua sometimes nakuelewa sana mama yangu.
Kaka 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 mame. Mame. We Sam wewe. We hiyo sauti gani hiyo ya mungurumo namna hiyo?
Yeah.
Sauti yako imebadilika sana leo Sam. Sijawahi kukusikia ukiongea hiyo sauti. Sam, kumbe ndo na sauti ya kimalaya kiasi hicho.
Kwani shida iko wapi madam? Umeniambia nimuombe msamaha rafiki yako, ndio najaribu kumweka sawa ili mradi arudi nyumbani akiwa roho yake imesuzika.
Alafu kwani shida iko wapi Bikidawa? Acha tu mimi niombe msamaha ninavyotaka kwa sababu natoaga pesa zile. Zile ni pesa, sio makaratasi yale Bikidawa. Zile ni hela pure kabisa. Niache niombe msamaha, niombe msamaha babangu.
Ndio hivyo Bi Kachala, naomba unisamehe sana. Na saizi kama nilivyokuambia, usisite kunishobokea na mimi nitaangalia hapa ratiba zangu, nikipata muda nitakuja kukuomba msamaha vizuri nyumbani. Okay, sawa, nitakuja kukuomba msamaha. Usijali Bi Kachala, tuko pamoja.
Oi! Bikachala vipi tena? Mbona makelele? Oi. Oi, jini mahaba amenipanda. Nakutaka Sam. Nakutaka Sam. Sam nakutaka. Oi, nakutaka Sam. Sam nakutaka.